Yes, mambo vipi wadau wa channel hii Odessa Electrical Technology, natumaini kila mtu iko poa kabisa. Mbele yenu hiki hapa ni kifaa ambacho kinaitwa photocell. Photocell tutaenda kujifunza nini kazi yake ya hichi kifaa. Kinapokuwa nyumbani kwako ni kifaa kimoja muhimu sana na kitakusaidia sana. Sasa kwa wale mafundi ambao wanajifunza ufungaji wa vifaa mbalimbali, leo nitaelezea in shortly jinsi ya kufunga, lakini kuna kipindi kijacho tutaelezea in practical jinsi gani ya kufunga. Tutaenda sasa kufunga, ila leo naelezea tu kwa ufupi, ila usikose kipindi kijacho. Sasa photocell ni nini? Photocell ni kifaa ambacho kinakusaidia kuwasha taa zako wakati wa usiku na kuzima taa zako wakati wa asubuhi pasipo wewe kwenda kuzima. Kwa hiyo hii hapa ina react like a switch. Kwa hiyo advantage ni kwamba mfano uko nyumbani kwako na umechelewa kurudi na wakati huo asubuhi ulizima taa zako, umeona? Sasa ukiwa na hichi kifaa hautakuwa na mawazo kwamba sijawasha taa za nje za nyumba yangu. Kwa hiyo hichi hapa sasa kazi yake ni kwamba kitawasha hizo taa. Kwa hiyo chenyewe kina sense, giza likiingia taa za nje zote zinajiwasha kwa kutumia hichi kifaa. Na jua linapochomoza asubuhi, basi taa zote za nje zinajizima automatically pasipo wewe mwenyewe kwenda kuzima. Kwa hiyo hii ni moja ya advantage ya hichi kifaa. Sasa kwa wale mafundi ambao hawajui kufunga hiki photocell au kuna ambao wanataka kujua kinafungwaje, naomba unisikilize mwanzo mpaka mwisho wa hii video. Sasa kwenye photocell bwana, kwanza kabisa unapotaka kufunga, angalia mwelekeo wa jua. Jua linazama upande gani unapoweza kukiassemble, kwa sababu usipozingatia hii inaweza kuchelewa kufanya ile reaction ya kuwasha taa na kuzima. Kwa hiyo unaangalia jua linachomoza wapi unapotaka kukiassemble kwenye nyumba husika ambao unataka kukifunga, na jua linazama wapi. Hiyo ni hatua ya kwanza, kitu cha kwanza kabisa cha kuzingatia wakati wa kufunga hii photocell. Lakini kwenye hii photocell unaponunua unakuja na karatasi yake ya maelezo, ya maelekezo na box yake. Kuna hii karatasi ya maelekezo inaeleza hizi kala. Umeona kuna kala tofauti tofauti katika hizi photocell. Leo naweza nikakuonyesha hizi hapa, lakini ukaenda siku kununua photocell ukakutana na kala tofauti kama hizi ambazo sijakuelekeza siku hii ya leo. Kwa hiyo unatakiwa kufahamu, usikalili. Fuata maelekezo, kuna kikaratasi, bahati nzuri wanakiandika. Sasa mfano photocell hii hapa yetu ina waya tatu. Kwenye jinsi ya kufunga sasa tunaenda ambapo kuna waya mweusi, kuna waya mwekundu na waya wa kijani. Hizi hapa waya zetu. Okay, waya wa black hii hapa kwenye kitabu cha kwenye kikaratasi cha maelekezo hii hapa inasema ni live, yani waya wa moto. Na hii kijani ambayo hii ni green, hii ni neutral, neutral ya photocell. Ukija hii red, hii ni load. Umeona? Sasa unafungaje taa zako kupitia hichi kifaa? Hii ni kama switch tu ambazo zitawasha taa zako za nje. Hatua ya kwanza, umeona? Hii tulisema hii black, hii black ni live, yani waya wa moto. Kwa hiyo kwenye kufunga utachukua live ya supply na live ya hii hapa ambayo ni black, live ya photocell, utaunganisha pamoja. Hatua ya kwanza. Hatua ya pili tulisema neutral ni hii kijani. Utachukua neutral ya photocell na neutral ya taa zote za nje unazotaka ziwake, utaziunga kwenye hii kijani ambayo ni neutral. Hii ndio neutral yetu katika hii photocell. Kwa hiyo taa zote neutral zote za taa pamoja na neutral ya photocell utafunga kwa pamoja, pamoja na neutral ya supply utafunga kwa pamoja. Sasa imebaki hii waya mwekundu katika photocell, ambao huu waya mwekundu ni road. Nakumbuka kwenye taa kule tulishafunga Neutral. Kwa hiyo kule kwenye taa napo imebaki waya mmoja. Sasa hii ni kama switch waya. Sasa utachukua hii rod utaunganisha na waya za taa, ambayo hii ni switch waya ambayo unaweza unganisha na waya mwekundu wa nini, wa taa yako hiyo baki, kwa sababu kwenye taa kuna waya mbili, ile neutral ilishaunganishwa na neutral ya photocell, neutral ya supply. Kwa hiyo ina maana kwenye waya ya taa imebaki waya mmoja ambao ni waya ambao unaenda ambao unaunganishwa na hii photocell, inaenda kuwasha taa zako zote za nje. Kwa hiyo utachukua huu waya wa rod utaunganisha na rod na waya, utaunganisha na waya wa live ambayo ni ya taa nzima. Live zote za taa utaziunganisha kupitia waya huu hapa wa rod ya photocell. Zote taa zako zote za nje, haijalishi ziko ngapi. Kwa hiyo utaunganisha kupitia hii. Kwa hiyo hapo utakuwa baada ya kuwafanya assemble, jua linachomoza wapi, linazama wapi. Baada ya kufanya connection, basi utasubiria taa zako, au ukitaka kuona je inaleta result, basi utaziba huu mwanga kwa chini hapa. Baada ya kufunga, ukiziba hivi taa zitakuwa zinawaka. Ukiachia hivi baada kama sekunde fulani taa zinakuwa zinazima. Kwa hiyo ukiziba hivi taa zitakuwa zinawaka, ukiachia taa zinakuwa zinazima automatically. Hiyo ni namna ya kufunga photocell. Sasa kama haujaelewa utaweza kurudisha video nyuma, lakini pia kama haujaelewa kabisa kabisa, mimi sipendi niwaache nyuma na wathamini sana. Kwa hiyo cha kufanya, subscribe, weka notification alarm, alafu baada ya kufanya hivyo subiria kipindi kijacho, tutaenda kuifunga sasa in practical. Tutaenda kufanya practical jinsi ya kufunga hii photocell, hatua ya kwanza mpaka mwisho. Hapa nimeeleza tu in shortly ili watu wangu wa faida kabisa wa chaneli hii muweze kufahamu ni namna gani hichi kifaa kinafanya kazi na kinafungwaje. Sasa kipindi kijacho ndo usikose, usipange kukosa kabisa. Yes, hii ni Odessa Electrical Technology. Nikwambie usisahau kusubscribe, nipo na nyie kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Okay, tukutane kipindi kijacho.